Katika historia ya shindano la Miss Tanzania, Wema Sepetu ndiye Miss aliyeandikwa na kujadiliwa sana na vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii. Mtindo wake wa maisha na kazi vinaruhusu hilo kwa kiasi chake. Mashindano ya Miss Tanzania kwa mara ya kwanza yalifanyika mwaka 1967 na mrembo wa kwanza kutoa taji hilo alikuwa ni Teresa Shayo, kisha alisimama hadi mwaka 1994 na mrembo Aina Meida kunyakua taji hilo. Baada ya kutoa taji la Miss Tanzania mwaka 2006, Wema alikwenda kushiriki mashindano ya urembo ya dunia Miss World kama ilivyo taratibu alifanyika Warsaw nchini Poland. Matumaini yalikuwa makubwa kwa Wema, ikiwa ni mwaka mmoja tangu Mtanzania mwenzie Nancy Sumar kushinda taji la Miss World Africa, yaani Continental Queen of Africa. Lakini Wema alishuhudia taji hilo likienda kwa Stevia Oliveira kutoka Angola. Katika Miss Tanzania mwaka 2006, Jokate Mwegelo ambaye sasa ni mkuu wa wilaya Temeke ndiye alishika nafasi ya pili, huku ya tatu ikienda kwa Lisa Jensen ambaye mwaka 2012 aliteuliwa na kamati ya Miss Tanzania kupitia shindano maalum, yaani Miss World Second Chance, kushiriki Miss World. Hiyo ni baada ya ratiba ya mashindano hayo kubadilika na hivyo kuathiri upatikanaji na kawaida Miss Tanzania kwa mwaka huo, ambao Bridget Alfred ndiye aliyetwaa taji akiwa na umri wa miaka 18. Baada ya kukabidhi taji la Miss Tanzania, Wema alielekea nchini Malaysia aliposomea biashara ya kimataifa, yaani International Business, katika chuo kikuu cha Limkokwing. Hata hivyo hakumaliza masomo yake baada ya kunogewa na uigizaji wa filamu, kitu kilichokuja kumpa umaarufu zaidi. Wakati upo Malaysia ndipo filamu yake ya kwanza kucheza ilipotoka, yaani A Point of No Return, akitumia jina la Dina akiwa na marehemu Steven Kanumba ambaye ndiye alimuingiza kwenye ulimwengu wa filamu. Wema na Kanumba aliigiza filamu maarufu kama Family Tears iliyotoka mwaka 2008, Red Valentine iliyotoka mwaka 2009 na White Maria iliyotoka mwaka 2010, ambazo ziliweka jina la mrembo huyo sehemu ya juu kabisa kwenye kada hiyo. Mwaka 2017 Wema aliachia filamu yake Heaven Sent akiigiza kama mhusika mkuu akishirikiana na Gabo. Hii ilifanya vizuri na kuchaguliwa kuania vipengele 7 katika tuzo za sinema zetu International Film Festival Award, yani SZIFF, ambapo alishinda 2 kama mwigizaji bora wa kike na chaguo la watu. Kwa ujumla Wema ameigiza filamu zaidi ya 25, ameshirikiana na waigizaji wakubwa Bongo kama Jacob Steven, JB, Singo Mtambalike, Elizabeth Michael, yaani Lulu, Irene Uwoya, Kajala Masanja, Hemed PhD, Riyama Ali, Aunty Ezekiel, Jacqueline Wolper, Pacho Mwamba, Yusuf Mlela na Gabo na wengineo. Urembo na filamu vimefanya Wema kuwa maarufu kabla hata ya mitandao ya kijamii kushika kasi Tanzania, na ameendelea kuwa hivyo hadi utawala huu wa Instagram, Snapchat na TikTok. Hivi karibuni Wema ameandika rekodi ya kuwa mwanamke wa kwanza Tanzania kufikisha wafuasi yaani followers milioni 10 katika mtandao wa Instagram baada ya Novemba 2015 kuwa mwanamke wa kwanza tena kufikisha wafuasi milioni 1. Wema anaifukuzia rekodi ya Zari the Boss Lady kutoka Uganda ambaye anaongoza Afrika Mashariki akiwa na wafuasi milioni 11. Mwigizaji wa Kenya Lupita Nyong'o ndiye alikuwa akiongoza ukanda huo upande wa wanawake, lakini sasa kapitwa na Zari na Wema. Kwa Tanzania wasanii wa kike wanaomkaribia Wema ni Hamisa Mobetto ambaye ana followers milioni 9.9, Shilole milioni 9.4, Jacqueline Wolper milioni 9.2, Vanessa Mdee milioni 8.3 na Irene Uwoya milioni 7.2. Hilo linafanya kila mwanamume anayekuja kwenye maisha ya Wema kuzidi kuwa maarufu. Kuna wakati mwenyewe alidai kuwa baadhi ya wanaume humwona kama daraja la kuwavusha hadi kwenye umaarufu na hali amechoka hali hiyo. Lakini sasa Wema anaishi nje ya maneno yake. Hiyo ni baada ya kuzama katika penzi jipya na msanii wa Bongo Flava Whozu. Wema anasema kijana huyo anampa furaha aliyoikosa kwa muda mrefu maishani. Whozu anakuwa mwanaume mwingine maarufu kuwa katika mahusiano na Wema baada ya namba 1 Mr Blue. Kulitunza penzi lake na Wema ilikuwa ni kazi kubwa kwa Mr Blue, kwani aliwahi kudai alikaribia kufilisika kutokana na mrembo huyo kuishi maisha ya gharama zaidi kupita uwezo wake. Wema alimkosha vilivyo Mr Blue ambaye wakati huo bado hakuwa na uelewa mkubwa wa maisha hadi kumtungia wimbo maarufu Roho Zinawauma ambao ulieleza mahusiano yao. Namba 2 TID. Mwimbaji huyo aliwahi kukiri kipindi yupo na Wema Sepetu ndio wakati aliposhika fedha nyingi kupitia muziki, lakini Wema aliamua kumpiga chini na kumuumiza sana na kumfanya kuwa mtu mwingine kabisa kitabia. Kuwa na Wema kulimfanya TID kuandikwa sana na magazeti ya udaku, kitu ambacho hakukipenda na kilimuumiza sana, ila ilimbidi akubaliane nacho kwa wakati huo. Alikuja kueleza machungu yake kutoswa na Wema katika wimbo wake Nilikataa, akimshirikisha Mr Blue na Q Chief. Namba 3 ni Steven Kanumba. Mahusiano na Steven Kanumba ndio alimfungulia mlango Wema upande wa filamu. Kanumba ndiye alimwambia anaweza kuigiza na kumpa nafasi na mengine kuwa historia. Kupitia app yake Februari 2020, Wema alidai katika mahusiano yao alitoa mimba 2 za Kanumba, kitu ambacho anajutia hadi leo na anaona kimekuwa kama laana kwake kutokana na kutopata mtoto hadi sasa.